Karibu tujifunze software development kwa kutumia free open source technologies. Kwenye hii video tutorial tunaenda kujifunza Laravel Web Framework Project Structure. Laravel ni free open source high level PHP web framework inayotumika katika upande wa software development, na hii ni episode number 2. Kwenye episode number 1 tulijifunza how to install a Laravel web framework pamoja na control panel ya XAMPP ambayo ndani yake ina PHP engine pamoja na MySQL database. Tulistart a new Laravel web project kwa kutumia Composer. So leo tunaenda kujifunza project tulio create kwenye previous tutorial, project file structure. Laravel project structure. Okay? Project ya Laravel ukicreate kama tulivyo create kwenye previous episode ina structure yake, yani ina mafaili pamoja na folders. Kuna baadhi ya files tuliziona kazi zake kama artisan pamoja na .env. Tulisema artisan kwa ajili ya project management and .env kwa ajili ya project configurations kama vile database connection parameters, API keys pamoja na passwords mbalimbali zinakaa ndani ya .env. So tujifunze zile files nyingine ambazo zimebakia pamoja na folders zina kazi zipi. So concept hii inaangukia katika upande wa software development, internet programming and open source technologies. Internet programming ni programming ambayo ina run katika web browser kama vile PHP yenyewe, inakuja Python programming language, HTML, Bootstrap pamoja na JavaScript pamoja na CSS pia. Hizi ni languages zinazorun katika web browser. Kwa pamoja tunaita ni internet programming. So Laravel project structure ipo hivi. Ukifungua katika previous video tutorial, tuli create our project kwenye documents, Laravel system, my project. Project yetu ilikuwa ni hii hapa. Tulikuwa na directory inaitwa app ambayo ilikuwa created, bootstrap, config, database pamoja na nyinginezo. Okay, tulijifunza database, artisan na .env zina kazi gani. Leo tunaenda kuangalia in general project structure ya Laravel, kila folder na kila file zina kazi gani. So kuna folder la app, bootstrap, config, database, public resources, routes, storage na nyinginezo. Hizo ni folders. Tuna file la editor config, .git attributes, git ignore, artisan, composer, composer lock, mingineyo na mingineyo. Default Laravel folder na files ndo hizi. Tulisema kwamba ukijua hizi structure zitakusaidia kutengeneza secure web system, kwa sababu kutengeneza system ambayo ina security kubwa lazima uelewe hii structure kila moja inafanya kazi zipi. Kuna hii hapa directory inaitwa app, tumeiona kwa muda si mrefu. Hii directory hii ni folder ambapo ndani yake kuna folder nyingine. La kwanza inaitwa controllers, models pamoja na middleware. So nikijust kufungua utaziona hizo folders. Nikidouble click ndio hizi. Unaona? Ya kwanza ni HTTP, models pamoja na providers. Ndani ya HTTP nikifungua ndo kuna controllers. Ndani ya controllers nakutana na file la PHP inaitwa controller. Rudi back. Ndani ya models nikifungua nakutana na model moja inaitwa user. Providers ndani yake kuna app service provider. Default kuna folder nyingine unaweza kuitengeneza mwenyewe Laravel italielewa, inaitwa middleware. Okay? Sasa maana hizi folders ni nini? Hilo folder la app ambalo ndani yake kuna folder la controller. Okay? Controller ni nini? Controller, zile logics zote za system zinakaa ndani ya controller. Kwa mfano umefetch data kutoka kwenye database, umefetch matokeo ya wanafunzi, kutaka kucalculate GPA, matokeo summation ya marks zake, kutafuta coursework, utaandika PHP programming, kodi za PHP kwa ajili ya kutafuta GPA. Zile kodi unaziandika kwenye controller, file la PHP. Kwa hiyo file la PHP lazima likae ndani ya controller, ambayo hiyo controller kazi yake ni kufungua page za HTML katika lugha ya ki Software tunaita una render template. Una render template, yani kurender ni kama vile kuichanganua template ifunguke kulingana na controller alivyotaka. Controller ni logics zinaandikwa afu zinaenda kuonekana katika website. Kitachoonyesha katika website ni page ya HTML. Ile page ya HTML ndio tunaita template. Okay? Models. Models ni schema, lugha rahisi. Unapotaka ku create database unaienda kuicreate katika model. Unapotaka ku create table, table zote za system, kuna table ya students, table ya results, table ya department. Hauandiki SQL statement kwamba create table kama tulivyozoea zamani, hapana. Hizo unaenda kuziandika kwenye model, alafu unafanya migration. Middleware kwa ajili ya security. Kuna file inaitwa config. Config inahusika na masuala ya DB, mail, cache pamoja na authentication. Unapokuwa unafanya user authentication, secure authentication, unatumia ile folder inaitwa config. Nikili access hilo folder la config katika our project tulio create kwenye previous episode, go back, ili hapa config, ndani yake humu kuna hizi hapa services na session. Session inahusika na masuala ya user identification. User anapoingia kwenye system akilog out hatakiwi tena kuingia tena kwenye system mpaka login, na akikaa muda mrefu bila kuitumia system, akitaka kuitumia imwambie kwamba session ime expire, imtoe katika system impeleke kwenye login. Inaitwa session management. Tayari kuna folder yake, kuna faili lake. Authentication kwa ajili ya user anapo login kwenye system au authenticated. Cache na masuala mengine ambayo tutayaona kwenye practical. Public, kwenye folder ya public kuna default index.php, kuna CSS, kuna JavaScript na images. Unapotaka kuintegrate Bootstrap kwenye web system yako lazima utumie uyaingize kwenye public. Kwa mfano, nikija hapa kwenye hii search engine ya Google, hapa kwenye sehemu ya kusearch nikaandika Bootstrap, then nika click enter, nitakuja kuclick hii hapa Bootstrap framework hii hapa, alafu nikaja kubonyeza hii hapa download, hii hapa download. So hapa nita download compiled CSS na JavaScript eh. Hii hapa zinakuja file mbili ndani ya folder moja. Kwa nitabonyeza hapa download. Hii hapa na download. Yes. So nikisha download hapa hii zitakuja folder, zitakuja file mbili. File ya kwanza ni CSS ya Bootstrap, ya pili ni JS JavaScript kwa ajili ya kuirun site yetu. Sasa hizo files unatumbukiza ndani ya file folder inaitwa public. So nikija katika web project hapa, naenda katika hii hapa public, double click. Humu ndani ndo nitaingiza hizo ambazo unazo download. Zipo wapi? Hizi hapa kwenye web system. Hii hapa zip folder imeshakuwa downloaded. Hii hapa. Okay. Hii, okay, so double click. Hii hapa. Unaona kuna CSS, kuna JS. Kwa hizi nazichukua CSS na JS, nakuja ku open ile directory ya public hii hapa, nazichukua nazidrop au na okay, so hizi hapa zipo ndani ya public. Kwa hii hapa my project hii, umeona, nikifungua public kuna CSS na JavaScript. Ki open CSS ndio hizi. Kwa si mara nyingi tunatumia hii hapa bootstrap.min.css. Nikifungua JS tunatumia bootstrap.min.javascript. Umeona zilipokaa eh? Nitakuja kufundisha katika practical sasa, ili system yako ionekane bootstrap zile, tunalifaa mafaili hayo haya ambayo yapo kwenye path. Okay? Hiyo ndo kazi ya public. Public inafanya kazi ya kutunza image. Image pia System yako inaweza kawa na picha zinaonekana zinakaa ndani ya image, ndani ya public, lakini zile ambazo zinatengenezwa na system yenyewe zinakuwa kwenye public, na symbolic link itakuwa ndani ya storage. Tutakuja kufundishana vyote hivyo. Now routes. Routes ni masala ya URL. Hii ina file mbili, web.php na api.php. So nikifungua hapa project hii hapa ya Laravel hii, nikienda katika directory inaitwa routes, by default nina console na web. Baadaye tukitengeneza system tutatengeneza file inaitwa API, na hii web ndio inatumika ku route. Routing ni process ya ku forward information from one place to another place. Kwenye masuala ya website, routing inatumika kwenye ku navigate URLs. Yaani manake kwenye website zile hyperlinks zile, nikibonyeza hapa naenda hapa, nikibonyeza hapa, zile ndo zinaitwa routes. Eh? Routes, okay, inaitwa routes. Hypertext, hyperlink as well, sorry, it's hypertext. Vendor. So vendor ime compose packages ambazo zinakuwa auto generated, is complicated. Bootstrap tutakuja kuona framework startup na cache files, tutakuja kuona namna kutumia Node JavaScript kwa ajili ya kuinstall Bootstrap. Yes, so kiopen hapa katika hii Google search engine kuna hii kitu inaitwa Node.js. Hii Node.js utainstall, tutaona kwenye previous, kwenye video zinazofuata za practical. Kwanza hakikisha umeiget hapa, umeidownload, kisha tutakuja kuona hii Bootstrap unaiona hapa, haufanyi hii njia imepitwa na wakati, njia ya kizamani sana. Tunaenda kuinstall Bootstrap kwa kutumia npm, okay, npm ya Node JavaScript, na hii ndio best practice in recommended in Laravel. So tuna hii hapa database, folder la database lenyewe, zile migrations tulizozifanya kwenye previous episode, tulifanya migration ya user kwenda kwenye database ya MySQL. Hiyo migrations zinatunzwa kwenye hilo folder, seeders pamoja na factories. So nikija hapa katika hii hapa our project, this one, okay, project, then open database. Nikifungua hii migrations, tulifanya migration ya table inaitwa users. Niki open MySQL, kumbuka database yetu hii hapa, okay, na umeona database table hii ya users. Kwa nikija kubonyeza hii migrations, kuna table ya users, cache na hii hapa. Tulifanya migration ya table tatu katika database ya MySQL. Hizi migrations zenyewe ndo hizi hapa, ule kuziona hapa ndo hizi, okay? Users, cache na create job tables ndo zile tulizoziona kwenye MySQL, zinatunzwa ndani ya database migrations. Hii system ikienda kwenye deployment, hizi migrations natakiwa zifute kwa sababu ni hatari sana kuziacha. Okay. Kwa inatunza migrations, factories pamoja na seeders. Seeders muda mwingine tunapotengeneza system kuna testing data. Hizo testing data zinaenda katika table fulani fulani ambazo zinaweza kuwa table zina relationship. Hizo tunazi define katika kitu kinaitwa seeders. Hapo si of course ukiingia kwenye practical hii itaelewa vizuri. Cha msingi ni kwamba seeders tunatumia kwa ajili ya kutengeneza fake data kwa ajili ya system testing. Tunapo test system tunakuwa tuna data za kutestia, so tunatumia seeders. Web resources. Resources humu ndani tuna kitu kimoja ambacho tunadili nacho sana kinaitwa views. Views ndio mafaili ya HTML kama. So nikija hapa katika project, kirudi back, sawa. Hapa sasa kuna hii resources ndani yake, usichanganyikiwe na hizi CSS na JavaScript. Wewe nenda hapa kwenye views. Welcome hii unayoiona hapa ndio inayofungua page ya default.
ya Laravel. So ni right click, iki open with Notepad++. Hii ndio ile page ya Laravel ile default inayofunguka, ndio hii. Ile page ya Laravel hii, ile default inayofunguka ndio hii. Umeona? Yes. So umeona ni HTML. Hii ina kodi za HTML kwa sababu Laravel ni framework ya PHP. Ili faili liweze kuwa loaded na kuwa displayed katika web system, katika website pale, lazima hilo faili liwe na extension ya PHP, ila ndani yake unaandika kodi za HTML. Yani faili inakuwa ni extension ya PHP, lakini ndani unaweza kuandika kodi za HTML, inaruhusiwa, ila controller niliyoielezea inapoenda kutafuta hilo faili lilikuta hilo faili ni PHP, na hilo faili linatakiwa lile linaitwa blade. Tutakuja kuangalia katika practical blade. Kwa nini blade? Kwa ajili ya kurender. Storage, hii storage inahifadhi uploaded files, logs, cache. Hapa muhimu sana hapa, ngoja nikae kidogo. Nafungua hilo faili la storage views hapo, naondoka nakuja hapa, naenda katika storage. Angalia hapa, hapa ikiwa system yako umetengeneza inapokea picha, labda mfano mwanafunzi anafanya registration, ana upload passport size, ana upload documents, for example PDF, cheti chake, yani system ambayo inapokea data fulani fulani za mafaili, passport size, nini nini nini. Hivyo hizo data zinaenda katika folder linaitwa public, lakini kwa ajili ya kufetch kwa wepesi na kwa haraka inaenda kutengeneza copy kwenye folder inaitwa storage. Hiyo copy itaitwa symbolic link. Symbolic link ni link ambayo system haipati tabu, haiendi katika folder lenye picha halisi au ma PDF ambayo yamepakiwa kwenye system. Inakuja hapa katika hii hapa symbolic link. Uioni hapa kwa sababu bado system haijatengenezwa. Ikitengenezwa utaona symbolic link inakuwa created vipi na nini. Kuna baadhi ya website kule online ukienda kuhost system ya Laravel, symbolic link inasumbua kuitengeneza, inakataa. Hivi vitu tutafundisha. Ya kwanza. Ya pili ni logs. Logs hapa haipo. Unapofanya system audit, yani maana yake ni kwamba yes, check. Unapokuwa system admin, administrator ni yule mtu ambaye anaangalia system operations. Je, system inafanya kazi? Ikiwa kuna shida ya hardware atafanya replacement ya hardware kama ni mbovu. Lakini huyo system admin pia anafanya kazi ya kumanage data. User amesahau password, ana resetia na nini na nini. Yaani anatoa support kwenye kampuni inayohusu system, yeye ndio anasimamia mifumo ile. Server pia, yani server inaweza kawa ni Microsoft Windows Server na server yenyewe labda pengine ina run Linux na nini, anafanya hizo management. Sasa ukitengeneza system ya Laravel na yenyewe inatakiwa uifanyie management, uangalie hii system ili crash saa ngapi, ilirudi hewani saa ngapi, user ali experience tabu gani, nani amefanya nini saa ngapi. Mambo yote ambayo yapo katika Laravel yanatunzwa katika kitu kinaitwa logs. Kwenye system nyingine kuna logs zake, yani kwenye network operating systems kama Cisco switches na routers zina logs zake. Linux kama Ubuntu server kuna namna ya kuangalia ile system, unaenda kwenye logs. Na Laravel pia yenyewe ina logs za application. Kumbuka kuna logs za server, kuna logs za application. Kwa application inatoa logs hata kama kulikuwa na attack imefanyika, unaenda kwenye logs. Hiyo logs inatunzwa ndani ya storage, inakupa kila kitu. Na mara nyingi katika masuala ya system audit tunaangalia sana logs za server na logs za application, na inatumika pia kwenye debug. Kwa zipo ndani ya storage pia.
Kwa unaingia kwenye logs, alafu kuna file inaitwa Laravel log. Artisan tuliona kwenye previous episode inafanya kazi ya kurun system. Kurun system. So kwa mfano nikija hapa katika system current na run hii hapa. Command gani ilitumika? Hii hapa. PHP artisan serve. Haya mambo tuliyofanya kwenye previous episode, eh? Ndio system ikaja kufanya nini? Ikaanza. Lakini pia inatumika kwa ajili ya kufanya migration. Hii hapa tuliandika command PHP artisan migrate. Ina table tatu zikaenda katika database ya MySQL kama unakumbuka. Kama unakumbuka hiyo fanya hichi kitu, eh? Okay. Sasa katika folder moja moja tulisema kwenye app humo ndani kuna controller, kuna models, kuna middleware, kuna HTTP request, kuna providers, kuna console, kuna exceptions, kuna event pamoja na jobs. Yaani nikifungua hili folder la apps hapa app, humu ndani kuna model, kuna provider, mengine huyaoni kwa sababu system haijatengenezwa. Ukitengeneza system au mafolder ndio yanajitengeneza yenyewe kutokana na matumizi, okay? Haya. Controllers tumesema hiyo ndio business logics. Models, database schema zinakuwa defined hapa. Hata nikija katika system hapa, nikija kufungua models hii hapa, hapa models na model moja ya users, nikiopen kwa kutumia notepad++, hapa ndo na define schema. Umeona, na name na email na password. Ni define hizi ni fields hizi na define hapo, okay? Good. Kuna providers, hii ina boot and register application services, exceptions kwa ajili ya kuhandle errors. Ikiwa user ameingia kwenye system afu ame access page ambayo haipo, Laravel by default itamdirect. Yani twende kwa vitendo. System hii tulisema ina run hii hapa, tuliprint hello kwenye previous episode. Suppose hapa kwenye hii address naongeza kunaingiza kitu ambacho kwenye system hakipo, Laravel itanipeleka hapa kwenye hii hapa page inaitwa hii hapa error number. Error number hii maana yake hiyo page haipo. Sasa hii haitakiwi, inatakiwa uonyeshe cha kwako kwamba you access kitu ambacho hakipo, umwekee button go home, narudi kwenye back, kwenye dashboard, kwenye home. Hiyo unakuja kuihandle hapa hapa kwenye hii sehemu inaitwa exceptions. Exceptions ni mambo yanayotokea unexpected, haitegemewi mtu ange, yani inaitwa exception handling. Yani concept ni hivi, siku zote kwenye programming kuna errors zinatokea, kuna runtime, kuna error ambazo zinatokana na umetumia variable ambayo huja initialize value itarun. Kwenye arrays una access arrays ambayo index ya array ambayo ipo out of bound na nini na nini na nini, hizo zinatokea. Sasa error siku zote hazikimbii kwenye programming, huwezi kuikimbia error hata siku moja. Yaani error haziepukiki, ila unazihandle. Yani kuhandle manake ile error unaificha user asione kama program imecrash, afu user anamwekea maneno ambayo kwake ni rafiki, labda page unayo access haipo, go back. Hapo program imecrash hapo, ila ile crash umeificha. Usingeificha angeona makodi kodi tu pale mekundu mekundu, eh. Sasa hiyo inaitwa exception handling. Hii inakuwa managed kwenye Laravel, hii inaitwa exceptions. Kuna models, kuna HTTP request kwa ajili ya form validation, console utakuja kuona, unaona event, jobs. Kuna vitu nataka vifanyike automatic kwenye system. Ikifika saa fulani tu chukua data fulani peleka kwenye database. Hizo zinakuwa defined kwenye events pamoja na jobs ambazo zipo ndani ya hapa zero. Okay? Kwenye routes tulishaona kwamba tuna web file na API na console. Haya default yapo tayari baadhi. Hii hapa my project, ikija kwenye routes ndo haya, yani kuna web na console. Web, nikiopen web hii Hiki ndo tulikiprint kwenye previous episode, tuliprint hello world. Hii tuliprint ndio ilikuja kuonekana hapa kwenye system hapa. Unakumbuka? Hii hapa. Hii hello ndio tuliprint hello world. Kwa hiyo ni root hiyo. Okay, na hiyo console. Sasa kuna mafaili mengine yatakuja kuwa created, mafaili kama channels pia yenye kuwa created, tutakuja kuona. Kwa web hii ni routes ambayo ina return views, yani templates za HTML. API hii ina return JSON stateless. Ukishasema JSON unaingia kwenye stateless API. Kuna config tulishaizungumzia, kuna database na nini, kuna database yenyewe ambayo ime contain migrations, seeders, factories pamoja na schema ambazo tulizifanyia migrations database. Okay. Kwenye public tulisema kwenye public kuna kaa image. Ngoja nielezee hapa vizuri ili uelewe. Yes. Kuna folder la public tuliona mule ndani, hizi sikubabaishi sana kwa sababu tulisema kuna CSS na JavaScript compiled. Compiled ni ile ambazo umezidownload kwenye Bootstrap. Yaani kwa mfano nikija hapa, tulikuja Bootstrap tukadownload hapa. Tulivyo download vile tulikuja kuviweka hapa kwenye, kuja kwenye project, tukaja kwenye public hii hapa, tukatumbukiza hizi hapa. Lakini si hivyo tu, humo ndani kuna vitu tu vitakuja kukaa baadaye ambavyo ni vitu gani? Ambavyo ni image zinazotengenezwa na system. Ukiachilia mbali CSS na JavaScript ambazo ni compiled kutoka kule kwenye tulivyo download na HT access. Tunapo deploy system yetu online tutaitumia hii HT access. Alafu hii images aweza kawa ni PDF, symbolic link inakuja hapa katika storage, zinakuja kukaa hapa symbolic link. Sawa, ambapo zinaingia ndani ya folder inaitwa app, ndio utakutana na user uploaded files zilizotoka huko. Okay, tutakuja kuona kwenye practical. Resources tuliona kuna views. Kwenye view ndani yake kuna folder inaitwa templates. Kwenye templates ndio kuna kodi za HTML ambazo file ni la PHP, ndani yake kuna HTML. Bootstrap tutakuja kuona namna kutumia NPM. Vendor of course hii ina auto generated files ya kuona. Artisan hii ni command line interface ambayo inafanya kazi ya kurun server. Unaona command hii PHP artisan serve, ku create controller model, kufanya tinker. Tinker ni kuna data unazigenerate ndani ya command line pale pale, unatumia tinker. Okay? Na masala mengi of course mengi yatajieleza kwenye practical, lakini concept ndio hiyo. Key root files .env. .env ndio inatunza configurations za database. Yaani kifungua hapa kwenye system file structure hii, nikirudi back my project, nikiright click .env, ifungua kutumia notepad. Kumbuka hapa tulijifunza by default Laravel inafungua SQLite database. This database connections parameters. Tulitengeneza database name ni my system, username default root kwenye MySQL na hizi host name na taarifa nyingine nyingi nyingi ambazo hizi ni siri sana. Masala security database inafichwa, mtu akipata hii umeumia, na mambo mengine mengi hapa kwenye debug ya application ni muhimu sana. Ukiacha debug true imekula kwako, system itakuwa hacked soon ukiacha true. Kwa hiyo mara nyingi tunaweka false, na hapa tunabadilisha pia, na hii ni muhimu. Kwa hiyo unaona hizi information hataki mtu kuziona, na kama hataki mtu kuziona mara nyingi zinakuwa hidden, na ndio maana ili faili la env lina dot nyuma, dot env. Dot kwenye Linux ni hidden file, ataka aweze akaliona hilo file kabisa kwenye Laravel. Sasa hizo information ndo hizi kama kwenye .env Ni environmental variables, database, app key, mail, never commit to Git. Hata ukiandika git push, kama kuna wale wataalamu wa Git, ukipush kitu kwenye GitHub haiendi, hilo faili haliendi kabisa. Labda hii project uiweke kwenye zip ndio inaweza kaenda. Kuna package.json, package zote tunazoinstall zinaenda kukaa humu kwenye package. And just ni access your file, package, right click na unafungua kutumia notepad. By default hii system ina package inaitwa Vite. Muhimu sana kama unataka security. By default kuna package za Tailwind. Laravel by default ana propose utumie Tailwind. Lakini si mara nyingi anatumia Bootstrap kwa ajili ya yenyewe. Ni nzuri sana kama unatengeneza system za backend sana. Unatumia Tailwind mara nyingi ina deal na front end kwa asilimia kubwa. Kwa tuna package ya Vite, tuna Tailwind. Hizo ndo package ambazo zimekuwa installed. Kwa tukiinstall package nyingine itakuja kukaa humu ndani. Okay. Ndo concept. Okay. Quick reference summary. Mwisho kabisa mwa tutorial hii tumejifunza file structure. Laravel. Kuna mafaili ambayo huwezi kuedit, yani yenyewe huwezi kuyafanyia kazi. Yani kwa mfano umejifunza app, ndani yake kuna controller, model, middleware na provider. Edit. Sawa, unaweza kuedit, unaweza kutengeneza controller, models, ukafanya migrations. Route hii ina define route, yani una click hapa unaenda kwenye page nyingine. Resources kuna templates, mafaili ya HTML, lakini yale ni ya PHP. Config, humu ndani ya config kuna app settings na mengineyo tuliyaona. Database migrations, ukiambiwa database ni folder, migrations ni sub folder, forward slash vitakavyofuata pale mbele yake ni mafaili. Humu kuna migrations tulizungumzia, public, kuna JavaScript, CSS na zile custom style sheets tulizoandika na picha za system na PDF ambazo symbolic link inakuja kwenye storage, ambapo ndani ya storage ndio kuna hizo uploads zilizotoka katika public, hizo uploads, cache pamoja na Laravel logs, system nani kafanya nini saa ngapi zinatunzwa hapo katika hiyo logs. Okay, vendor never huwezi kuedit, una edit nini? Hizi ni auto generated files. .env secret credentials, vitu vya siri vinawekwa kwenye .env. API key zote zinakaa ndani ya .env. System integration, unafanya system hii na system hii ziweze kuintegrate. Integration key zinaweka ndani ya .env. Secret key zinakaa ndani ya .env. Artisan kwa ajili ya project management, kurun migration, kutengeneza mafile, tinkers na masuala mengine mengi. Tukutane katika video tutorial namba 3 ambayo tutaenda ku create our system.